Ni chungu cha ngapi?
Sijui babangu.
Na kwa sababu Ramadhani imekuja na mwezi wa mtukufu pia Kwaresma.
Kwa lazima.
Wewe ni Muislamu, ni Mkristo?
Mimi ni Christian. Yaani nimeelewa sana kwa Uislamu. Sasa ukiniambia chungu cha ngapi? Nimeambia tu cha 10, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naenda huko huko.
Na kwa Wakristo, kwa maana ya dini yako,
Sifungi kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Sio kusema nafunga afu yani nitakuwa nashinda na njaa. Haiko ndani ya uwezo wangu, yani viko nje ya uwezo wangu na sijafunga.
Kwa hiyo Amber Lulu, wewe umefunga nini hapo? Umefunga kula, umefunga nini?
Mimi nimefunga tu vitu vingine vidogo vidogo ambavyo naona nimefunga vitu vingi.
Labda wewe unatumiaga njia gani hasa kuongea na Mwenyezi Mungu wako, labda kwa sababu asilimia kubwa tunajua kama Kwaresma au Ramadhan ni miezi special ambayo kumrudia Mwenyezi Mungu, kama unakuwa unafanya madhambi kidogo unapunguza, unamuomba toba. Wewe unakuwa unafanya vipi kuwasiliana na Mungu wako?
Mimi nawasiliana na Mungu kila siku, kila muda na kila wakati. Haimaanishi kwamba kwa lazima ndio niseme niwe mtukufu sana au niwe ndio hivyo sana, hapana. Mimi Mungu wangu naongea naye kila siku kwa wakati wangu mimi hapa. Yeah.
umechapa dash dash kama ulivyosema, gharama yake ilikuwa ni shilingi ngapi mpaka umetokea hapa Furaha FM?
Hii 2.5 tu Dubai collection.
Na makeup yako?
Hii sio 50, sio bure, maana mimi naye nisahau kidogo hapa.
Kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwenye mitandao ya kijamii wanaoalikwa kwenye iftari mara nyingi mavazi makali, usafiri mkali, makeup kali na vitu kama hivyo, yani wanajiweza. Kwa upande wako, comment yako ni ipi?
Kwa hiyo iftari sio kama leo nitakwambia lipstick tu. Sio kwamba kujiweza, yani unapojikuna, yani unajiweza unapojikuna. Sio kwamba eti tukavaa dash dash juu la sijui nini kavaa nini, hapana. Iftari ni iftari kwa Waislamu wanaelewa. Kwa hiyo unaweza kuvaa chochote ambacho unaweza kujistiri. Hiyo ni imani yao tu.
Kwa hiyo yote anaweza kaalikwa.
Yoyote, ni wewe yoyote.
Neno lako wewe kwa usiku wa leo na kupokea kwako mwaliko huu ni lipi?
Tunafurahi kwa hapa pia, unajua mpaka umealikwa na maana wewe ni mtu special. Tukajumuike na wenzetu. Tupate si chungu cha ngapi naijua jamani, chungu cha ngapi?
27.
Cha 26, 27.
27, 26.
Hiyo hiyo jamani.
Kwa hiyo umealikwa kwenye iftar, hata chungu bado hujajua ni cha ngapi.
Jamani nimealikwa. Wewe fuatilia mwaliko.
Neno la mwisho Amba, umesikika kwenye interview tofauti tofauti ukisema kwamba wewe hapo sio muhudhuriaji wa iftar kama hizi. Hebu niambie leo imekuwaje mpaka ukapata huu wasaa wewe wa kuhudhuria kwenye iftar, na tumezoea sio mtu ambaye kukuona kuhudhuria kwenye event kama hizi.
Sasa ndio umeniona ndio mara ya kwanza, basi pigeni makofi tafadhali.
Amba,
Tumwahi mufti jamani kule.
kwa kumalizia, tumeona ndugu yako Gigi ameweza kuachia ngoma zilizo tofauti tofauti hapa, lakini leo pia kaachia video. Lakini kuna comment nilikutana nayo akisema kwamba Gigi hajui kuimba, angalau hata Amber Lulu ni mkali. Hivi ukutana na shabiki kama huyu unaweza kumwambia kitu gani? Wenye uwezo wa kuimba
Nikwambie kitu, kila mtu anafanya kitu kwa uwezo wake. Yeye ndo kaona hivyo. Lakini yeye mwenyewe hajiamini kama anaimba. Sasa hiyo comment mvunje mtu mmoja. Wanaojua kuimba wako wapi na ambaye hajui yuko wapi.
Wanasema Gigi ni mkali kwenye reality show kuliko muziki kuimba. Yaani kwenye muziki wewe umempita, umemmeza.
Basi itabidi wamshauri aende kwenye reality show.
Wewe kwa muonekano, kwa maono yako wewe msanii mwenzako,
Mimi sijai kuona chochote kwa sababu sifeel chochote. Sijai kuwa mfuatiliaji wa nyimbo za Gigi. So sijui.
Wewe na Gigi kwa sasa hivi mpoje uhusiano wenu?
Tupo sawa kama unavyotuona. Tuko sawa.
Ma BFF kama zamani.
BFF ni vitu gani?
Best friend.
Ni mwanangu wewe. Tunaonana, tunasalimiana kama hivyo.
Lakini ukubali muziki wake.
Sikubali kivipi? Yaani kama ni ukubalije? Kama
unampa asilimia ngapi kwenye uwezo wake wa kuimba?
60.
60. Kwa nini hizo 40 zimewekwa pembeni?
Si mimi naona tu ni 60, sasa 40 sijui sababu.
Sawa, wewe vipi, hatuoni project zikija back to back au kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani?
Umeshajijibu hapa ni mwezi wa Ramadhani ndugu yangu.
Kwa hiyo tutegemee baada ya Ramadhani.
Yaani wewe subiri uone, sitaki kuongea sana.
Amba, ni describe mwanaume kwa maneno matatu. Mwanaume. Yaani nielezee mwanaume kwa maneno matatu. Unamdescribe mwanaume?
Si ni mwanaume tu au?
Ni mwanaume tu. Yaani ukiambiwa muelezee mwanaume.
Yaani muelezee mwanaume aina gani au sijaelewa.
Kwa sababu gani ulisikia kwenye interview moja ukisema kwamba wewe unatumia wanaume kama chombo chako cha starehe, unatumia tu.
Inategemea na wewe mwanaume kajaje. Ukija kwenye chombo cha starehe na mimi nakutumia hivyo. Ukija kama una future nakutumia hivyo.
Kwa hiyo baba watoto wako alikuja kama chombo cha starehe.
Wewe unaonaje? Mpaka kaniachia mtoto na maana starehe ilikuwa kali.
Lakini wewe ndio umemwacha.
Basi starehe ilikuwa kali. Sasa nimemaliza starehe yangu nimemwacha naye kaniachia mtoto. Si sawa?
Kwa hiyo una mpango gani sasa hivi na Kuhusiana na mahusiano na wanaume.
Ah, hapana. Kwa sasa hivi niache nitulie kidogo. Yaani kwa sasa hivi nipumzishe, nipumzisheni, kimetumika sana, nipumzisheni Ramadhani jamani, nipumzisheni. Kila siku tuko wanaume, hamna story nyingine.
Kwa hiyo upo single.
Huko niko single afu futari inaisha huko.